Arusha katika uwanja wa nyumbani wa Coastal Union, uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Bwana, karibu sana na nashukuru sana pia kwa kukubali mahojiano haya bwana Abasi.
Asante sana, nashukuru.
Mmejiandaje kuelekea mchezo wenu dhidi ya Simba? Tunaanzia hapo.
So far kwanza michezo dhidi ya Simba kwetu haiwi michezo rahisi, lakini ukiachana na michezo dhidi ya Simba, mara nyingi na mara zote tunapokutana na vilabu hivi vya Dar es Salaam au vya Kariakoo, huwa mchezo wetu pia inakuwa ni migumu. Plus mahitaji ya sasa ya opponent wetu kwa maana ya Simba katika kuhitaji alama tatu ni mkubwa, kwa sababu plani zake ni kuchukua ubingwa, lakini nadhani sasa hivi unaona mchezo mmoja uliopita kama vile anaelekea kutolewa kwenye track hivi. Kwa hiyo ana umuhimu wa hizo alama tatu, lakini na sisi wenyewe tuna umuhimu wa alama tatu kwa sababu tuko katika nafasi ambayo sio comfort zone. Maana yake unaweza ukadondoka wakati wowote. Kwa hiyo lazima ili tujiweke sehemu nzuri, plani hasa ni nafasi ya nne. Kwa hiyo uhitaji wetu sisi pia ni mkubwa zaidi wa alama tatu. Maandalizi ya alama tatu kwa mitazamo hiyo maana yake uko mkubwa sana. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza very tough, na tunafanya maandalizi ya kibabe. Ya kibabe maana yake ili tuhakikishe kwa namna yoyote ile tunapata ushindi.
Msimu uliotamatika msimu jana mlitoka kwenye nafasi ya nne ambazo pia ziliwapa kibali cha nyie kushiriki michuano ya kimataifa, lakini kwenye hatua za awali kabisa mkatoka. Msimu huu pengine kwa sasa zimesalia mechi chache kweli kweli, na nafasi ambayo mpo ni tofauti kidogo na ambayo mlikuwa nayo kwa msimu uliopita. Mtahakikisha vipi kwamba mnarejea kwenye nafasi ambayo mlikuwepo, au itakuwa ni ngumu kiasi gani kurejea pale ambapo mlikuwa?
Kurudi katika nafasi ya nne au kuwa kumaliza katika top 4 kwetu sisi kama Coastal Union hakuwezi kuwa na ugumu wowote, kwa sababu plani yetu ya awali tumalize raundi ya kwanza tukiwa nafasi ya sita, ili mechi zote za raundi ya pili sasa tu tunahangaika kutop up kuwa katika nafasi ya nne. Kwa bahati mambo hayakwenda hivyo, tumemaliza nafasi ya sita raundi ya kwanza, na hata mechi yetu ya kwanza dhidi ya KMC ndio ikatupeleka sasa nafasi ya sita sasa baada ya hapo tunapambana kutoka kwenye nafasi ya sita. Sasa hivi ukiangalia tuko kwenye nafasi ya nane, lakini tukishinda mchezo wetu ambao ndio sawa na mchezo ya wenzetu wengine tutarudi sasa kwenye nafasi ya sita. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kufanya kwenye michezo iliyosalia ili ku step up sasa kutoka nafasi ya sita kuingia nafasi ya nne, ambao mpinzani wetu ni watu wawili tu, ni Tabora pamoja na Singida Black Stars, ambao nao unaona tayari wameanza kama kupotea potea hivi.
Singida.
Hakuna guarantee ya Singida kushinda akiwa nyumbani, wakiwa ugenini. Tabora kadhalika anakutana tabiriki, ni maji kupwa maji kujaa.
Hawatabiriki.
Kwa hiyo ni kama vile inatutengenezea sisi sasa uhakika kwamba ala, mnaweza kupambana na mkamaliza top 4. Kwa hiyo tunajiona top 4 kwa mara nyingine tena.
Vipi kuhusu uwanja wenu wa nyumbani wa Mkwakwani kule Tanga? Tumeona pia maandalizi na marekebisho yamefanyika kwa asilimia kubwa mara baada ya mchezo wa Simba, pengine tuwaone mkirejea Tanga.
Ya, ndiyo tarajio na mategemeo ya Wanamangush kuiona timu yao tena CCM Mkwakwani katika uwanja waliouzoea, uwanja ambao umezungukwa na kila mwanamangush, uwanja ambao kutoka njiani ukiwa unaelekea unaona kabisa kwamba kuna watu wanatudai kitu. Kwa hiyo tunatarajia hivyo mara tu baada ya mchezo dhidi ya Simba ambao ndio wa nyumbani kwa sasa, tutatoka kwenye mchezo ya away miwili, then tutarudi sasa katika uwanja wa nyumbani ambao tutarudia sasa CCM Mkwakwani.
Neno moja kwa mashabiki wa Coastal Union, lakini pia wanaopenda mpira kwa hapa mkoani Arusha kuelekea mchezo wenu dhidi ya Simba.
Mchezo huu sisi tumeudedicate kuwapa heshima watu wa Arusha, namna walivyotupokea, ushirikiano na hata miingiliano ambayo tumejaribu kuifanya imekuwa ni rahisi zaidi kuliko tukiwa kwa hiyo hatujihisi kama vile tuko ugenini, maana yake tuko nyumbani. Na sasa kwa sababu ya heshima hiyo ya mapokezi hayo makubwa, tunataka kuwarudishia wao. Tuwape nini? Nini cha kuwalipa? Tuwape game tough, game kubwa, game classic kama ambavyo standard yake inaitwa A class match. Tukawapa hiyo mechi Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club. Hii ni zawadi tuwape wana Arusha washuhudie mchezo mkubwa Tanzania ukichezwa kwao, kwa sababu kwanza hakuna timu ya ligi kuu, kwa maana yake ni kwamba vionjo hivi au vitu hivi si sana kuwepo. Kwa hiyo sisi tumeamua hii kama hiyo ni sehemu ya kulipa heshima jiji la Arusha.
Na kuhusu viingilio kuelekea mchezo huo,
Kwenye kiingilio cha juu cha VVIP kitakuwa ni shilingi 50,000 na kiingilio cha chini kitakuwa ni shilingi 20,000. Kwa maana kutakuwa na VIP A na B kutakuwa na 30,000 pale, alafu huku chini maana yake mzunguko itakuwa ni elfu.